Bahari ya Tiberia. Naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha, na Nathanieli wa Kana ya Galilaya, na wana wa Zebedayo, na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwapo pamoja na Simoni Petro. Aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, la. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simoni Petro aliposikia ya kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini. Nao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa mbali na nchi kavu, ila yapata dhiraa 200, huku wakilikokota lile jarife lenye samaki. Basi waliposhuka pwani, wakaona huko moto wa makaa, na juu yake pametiwa samaki na mkate. Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi. Basi Simoni Petro akapanda chomboni, akalivuta jarife pwani, limejaa samaki wakubwa 153. Na ijapokuwa ni wengi namna hiyo, jarife halikupasuka. Yesu akawaambia, njooni mfungue kinywa. Wala hakuna mtu katika wale wanafunzi aliyethubutu kumuuliza, u nani wewe? Wakijua ya kuwa ni Bwana. Yesu akaenda akautwaa mkate, akawapa na samaki vivyo hivyo. Hiyo ndiyo mara ya tatu Yesu alionekana na wanafunzi wake baada ya kufufuka kwake katika wafu. Basi Yesu alipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yohane, wewe wanipenda kuliko hawa? Akawaambia, naam Bwana, wewe wajua ya kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha kondoo wangu. Akawaambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohane, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua ya kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohane, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara tatu, wanipenda. Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Akasema, amini amini nakuambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakapo, lakini utakapokuwa mzee utainyosha mikono yako na wengine atakufunga na kukuchukua usikotaka. Akasema neno hilo kwa kuonyesha ni kwa mauti gani atakayomtukuza Mungu. Naye akisha kusema hayo, Akamwambia, nifuate. Injili ya Bwana.
Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Ndugu wapendwa, leo tunasherehekea sikukuu ya wafanyakazi. Tunasherehekea sasa. Leo tunasherehekea sikukuu ya wafanyakazi. Sikukuu ya wafanyakazi. Wangapi wanapenda kazi? Sema mmoja anasema napenda kazi, alafu anafungua mdomo anapiga miayo. Anapiga Siongei, sikuoni, nakuona kila mtu. Nina macho manne. Na macho mangapi? Yanaona vizuri. Yanaona vizuri. Mtu yeyote. Ndio wakati nilianza falsafa, na mara nyingi wanasema mapadri wasijisifu wenyewe, wasijisifu, anataka kumsifu Yesu, anataka kumsifu nani? Lakini wakati nilikuwa nasoma falsafa, kuna padri mmoja akasema, akaniambia, padri, unataka kuwa padri, brother, unataka kuwa padri, wewe unapenda gari linanunuliwa linawekwa sehemu miaka 10, unapenda lile gari au gari wanatumia kila wakati, gari linatumika linaisha, linaisha. Gari gani unapenda? Kuna gari inapakiwa miaka 10, unapenda ile gari au gari linakuwa linaendeshwa muda mrefu? Kamwambia ile gari inaendeshwa muda mrefu. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia ile gari linasimama, linaendelea kupata kutu, linaendelea kupata kutu. Siku unapowasha utaona sauti mbalimbali, ndio aina zote za gari inapiga kelele, inapiga. Lakini ile gari ilikuwa iliendeshwa, imetumika vizuri, iliisha tu, iliisha tu. Ndio wewe leo unaposherehekea sikukuu, wangapi wanataka kukaa kama gari uishe upate kutu, au wangapi wanataka kufanya kazi waishe, angalau unaridhika, sio kweli? Nimepiga vita dunia hii, siku ya mwisho unakabidhi kwa Mungu, nimepiga vita vizuri, nimepiga vita nzuri. Ndio wapendwa, leo tunaposherehekea kazi, mtu yeyote kama hana kazi asichague kazi, asichague tena. Unapokuwa kazi nzuri, usimdharau yule anafagia mitaa yako, usimdharau hata anakuja kukota uchafu kwenye gari, usimdharau mtu yeyote. Wengine siku hizi naona wanaokota hata chupa, usimdharau. Unaweza kushangaa yule anapata milioni 1 mshahara, anakuona yule anaokota chupa ya plastiki, anaweza kucheka, anaweza. Leo wapendwa, heshima iwepo kila mfanya kazi aina zote. Ndio wapendwa, tunaweza kusherehekea vizuri. Hata unakuwa mfanya kazi nyumbani kwako, kama hakucheka vizuri, maana yake unamdhulumu wewe, mdhulumaji, wewe mdhulumaji. Hatuwezi kuenda kueneza neno la Mungu wakati leo tunasherehekea sikukuu ya wafanyakazi. Tunamwona Mtakatifu Yosefu, yeye ni mfano bora, ingawa kazi yake ni seremala, akafanya kazi, akaendelea kufundisha kwa Yesu. Ndio mnaona kila wakati Yesu anafanya kazi. Hata sala ni kazi. Unajua sala ni, wengine wanasema Father, nimechoka kusali rozari zote 50. Nimechoka kusali. Lakini duniani hakuna mtu anasema Father, nimechoka kuongea. Nimechoka? Na mtu anasema nimechoka kuongea. Jinsi Anaongea, unapoendelea kucheka tayari anaendelea kuongea ongea, hajui mdomo ina mipaka, ulimi ina mipaka. Lakini leo tunaposherehekea sikukuu ya wafanyakazi, tuwafundishe watoto wetu, tufundishe. Tunasonga mbele kwa sababu ya wafanyakazi wazuri wapo. Nina hakika kanisa letu kuna wengine wachapa kazi wapo, ingawa naona kuna taa zingine haijapandishwa. Hizi zote ni kazi yetu, hizi zote kazi zetu. Lakini wapendwa, nilienda familia fulani nikafurahi kuona vile familia, kila mtu dakika 5 tu amejiandaa meza vizuri. Mama ako jikoni, mtoto anasafisha vyombo, mwingine anapanga meza, baba anajaza maji kutoka ile aqua, ile water kutoka ile maji anajaza, anaweka mezani. Wote walifanya kazi fulani, mdogo au kubwa, ndio familia tunaita ndio familia. Lakini kuna familia zingine utaona tu mama peke yake anafanya kazi, mama peke yake anafanya, mama peke yake anaenda kulala, anachelewa kwenda kulala, anaamka mapema. Sio wakina mama wote, sio vile vile baba ndio anakuwa analeta pesa zote matumizi ya familia, wengine wote kazi yao nini? Kusaza, kuburudika. Lakini siku ya wafanya kazi tunafundishwa kulingana uwezo, kulingana umri, kila mtu anawajibika kufanya kazi. Ndio tunaweza kusukuma familia yetu mbele, tunaweza kusonga mbele, tunaweza kuwafundisha madhehebu wengine au kanisa zingine mfano bora. Kwa hiyo ndugu wapendwa, tuendelee kusali ili Mungu Mwenyezi akubariki wewe na mimi. Sisi tunaweza kuishi duniani kwa furaha na matumaini. Kwa jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu.
Ya Bikira Maria Mama wa Huruma, Mji Mpya Relini, Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, baada ya adhimisho la misa takatifu, basi wanamshukuru Mungu namna hiyo.